Maisha yanaweza leta vita na kala, ila Mola atakalopanga huwezi pangua. Na moyo unahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha.
Hili papai hili ulilichuma wapi?
Kama Mwajuma hapo.
Kumbe Mwajuma? Huyu Mwajuma bwana ana mipapai mingi, lakini mpaka sasa hivi mipapai yenyewe ina hata wakati mwingine anakula komba tu, hata kuyala hayali. Basi bwana, ni kwa DC story moja ambayo ilitokeaga muda kidogo. Story hii, siku moja bwana, kuna kijana mmoja alikamatwa akapelekwa kituo cha polisi. Lakini yule kijana alikuwa hajui kosa lake. Alipofika mle ndani akaanza kupiga makelele. Nataka nijue kosa langu, mnanikamatia nini? Sio nini na nini vile. Sasa akatokea afande mmoja akamwambia afande mwenzie, hebu nenda kampe chai huyo. Kijana aliposikia nenda kampe chai akaona yes, naletewa chai. Umeona bwana. Basi yule afande alipoingia mle ndani akampiga kibao yule mtumiwa. Akauliza afande, ndio nini sasa? Kama nimekupa chai. Umeona? Akaona sawa. Ikapita masaa kadhaa yule jamaa akaanza tena kupiga makelele. Nini? Afande akaingia tena mle ndani. Yule mtumiwa akampiga kibao afande. Ba! Afande akashangaa. Akamwambia nipige kibao? Anambia hapana, sio kibao mheshimiwa. Nimekurudishia kikombe. Umeona bwana?
Sasa hizi.
Sasa hizi unatoka wapi?
Nilienda kwa mama Ridhana.
Hicho ndio kilichokuleta humu ndani. Kwa nini kilio cha kwangu mimi hutaki kukitekeleza, lakini kwenye kuzurura huko unakuwa mtu wa kuzurura zurura tu? Maana yake nini? Ina maana usikii kwamba mimi nahitaji nini kwako? Eh? Hmm? Tuna miaka mingapi sasa hivi? Tuna miaka mingapi? Mpaka leo inakuwa kama vile sauti ambayo unampigia kelele samaki aliyekuwa baharini hakusikii. Mke wangu, nahitaji mtoto mimi.
Mwangu, si nimetoka mara moja tu. Sina hata muda mrefu hapa nimetoka.
Vipi, unauma kwani?
Hapana.
Kichwa kinauma?
Hapana.
Tumbo?
Hapana, ila kizunguzungu na kichefuchefu.
Kizunguzungu na kichefuchefu? Ah. Nguvu je? Umeishiwa au bado?
Hapana.
Nguvu zipo? Ah. Basi sawa. Cha msingi wewe nenda kajiandae. Uende hospitali ukaangalie nini kinachokusumbua. Sawa? Hawana malaria huyu. Maana malaria zingine zikija hazisemi. Au UTI. Lakini wacha ngoja kwanza niende akapime kwanza hospitali, maana nisije nikahisi vitu hapa. Kumbe hata kitu kimoja katika vitu ninavyovihisi hana.
Mimi na wajibu wa kudai mtoto kwako. Tuna miaka mingapi sasa hivi?
Huu mwaka wa 10 na hata kisingizio cha mimba ilitoka. Mimi sitaki bwana mambo kama hayo bwana. Mimi nahitaji mtoto bwana. Na mimi niitwe baba hapa kijijini kwangu wote wajue. Eh? Ina maana kama ningekosa kumzaa yule.
Basi naomba unisamehe mume wangu.
Akusamehe nani? Nataka mtoto. Nataka mtoto. Sio samani yako mimi itanisaidia nini?
Maisha yanaweza leta vita na kala, ila Mola atakalopanga huwezi pangua. Maisha yanaweza leta vita na kala, ila Mola atakalopanga huwezi pangua.
Marahaba za shule. We Kalunde, nenda urudi, hapana maongezi na wewe.
Basi wewe nenda, mimi utanikuta hapa hapa nakusubiri.
Sihitaji maswali wala maelezo kwa nitakachokuambia. Sawa eh? Nimekuona kwa macho yangu unaongea na Nasa. Na hata hiyo pipi yeye ndio amekupatia. Kwa sasa ili nisije nikamwambia babako, ibaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe. Naomba unielekeze anapatikana wapi.
Lakini
Ehe, nishakwambia sihitaji maelezo zaidi ya ninachokitaka mimi. Nielekeze anapatikana wapi. Basi.
Anapatikana pale kwa Bobo na anapiga tofali.
Vizuri. Nenda kufanya mambo yako.
Kwa mume wangu. Mume wangu.
Haya. Vipi uko hospitali?
Nilipotoka kwa kwema. Na kwa sababu imechelewa, kwa kuna foleni. Lakini dokta kanipima. Malaria sina, UTI sina, sio typhoid sina, sio kifua kikuu sina. Ila kanipa tu kipimo ndio kupima nyumbani. Yeye kunipa hiki kipimo.
Hiyo kipimo cha nini? Koja upimo ujauzito.
Mambo.
Safi mzima.
Mzima. Nilikuwa nakuja ofisini kwako. Kwa bahati nzuri nimekutana na wewe.
Kulikoni tena?
Najua wewe ni mgeni hapa kijijini kwetu. Una miaka kama miwili hivi. Na habari zako ninazo. Za huko ulikotoka hadi hapa.
Habari gani tena?
Wewe ni mwanaume rijali tena kamili ambaye uliweza kuwapa wanawake wengi tu mimba huko ulikotoka na hapa. Na mimi nina shida kama hiyo hiyo, ama nina shida hiyo hiyo inafanana na hiyo. Nina ugomvi sana na mume wangu, hatuelewani kwa ajili ya ujauzito.
Eh, mume wangu.
Basi sawa. Nenda kapime.
Hivyo tafadhali, naomba uwe mpenzi wangu. Naamini nikiwa na wewe sitachelewa kupata ujauzito.
Hivi unadhani hicho kitu ni kirahisi kiasi unachokifikiria wewe?
Kwa nini siwe rahisi kwako? Kama huko uliweza, kwangu unashindwaje? Na mimi ni mwanamke mzuri, najiamini.
Okay, sawa. Ila nipe muda.
Siku ngapi unahisi zinakufaa?
Hata kesho nitakupa majibu yako.
Vizuri. Naomba basi unipatie namba yako tafadhali. Kama utajali.
0786 244 231.
Asante.
Oh, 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 na na na. Oh, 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 mama, mama. Moyo nahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha.
Sasa uje kunje. Sasa niita huko ndani. Mume wangu, mume wangu, wakati wewe unanijua mimi niko nje hapa vipi naye?
Kwa kweli Mungu atusikia ulio wetu.
Una maana gani?
Tumeongeza familia na ujauzito.
Kwa hiyo una ujauzito? Una mimba?
Ndio, unategemea kuitwa baba.
Kwenye safari ya bichi lazima uwe na maokoto. Kulia kuna mke wako, kushoto kuna watoto.
Oh, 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 na na na. Oh, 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 mama, mama.
Kwa nini apokee simu zangu huyu? Hii simu ya sita nimepigia itapokee. Kalunde! Kalunde! Naomba unipatie pochi yangu hapo. Changamka. Fanya haraka.
Nakuja.
Sikiliza, mimi natoka. Babako akija, mwambie nimeenda kwa mama Ridhiwani. Na nitachelewa kidogo kurudi.
Asa.
Nasa, nimekupigia simu mara sita nzima hujanipokelea simu yangu. Ina maana ulikuwa uzioni ama?
Nilikuwa tu busy na kazi. Na huwa mara nyingi nikiwa kazini simu naiacha mbali kidogo.
Oh, sawa. Nimekuja kukuuliza kuhusu swala langu. Umefikia wapi?
Kiukweli nimejaribu kufikiria sana. Kwa hilo swala itakuwa ngumu sana kulifanya. Yaani kwa kifupi sitoweza kufanya. Unisamehe sana kwa hilo.
Unasemaje?
Sitoweza kufanya hicho kitu. Yaani namaanisha siko tayari.
Una uhakika na unachokimaanisha?
Yeah.
Kweli hutaki? Nakuuliza tena, kweli hutaki?
Sasa labda nitumie lugha gani ili unielewe?
Sawa. Kama hutaki sawa. Ila naomba nikuambie, usije siku ukaja ukaniomba msamaha kwa hili kosa ulilofanya.
Kwani kuna makosa gani?
Kwako unaona sio kosa, lakini narudia tena, usije siku ukaja ukaniomba msamaha. Nitakachokufanyia utakao sahau wewe na kizazi chako chote.
Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa. Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda. Kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda. Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa. Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda. Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na
Sasa hizi
Unatoka wapi?
natoka kwa mama Ridhiwani.
Yaani hicho mke wangu ndio ulichokalia tu. Yaani muda wowote ukitoka wewe, ukitoka mimi, nikitoka mimi unatoka wewe. Hivi hata uumii?
Mume wangu, sasa shida iko wapi?
Shida ipo. Shida mtoto, mimi nataka mtoto. Eh? Hivi wewe unaonaje mimi ninavyoishi hivi? Yaani kama vile joka la kibisa yani. Yaani manake mimi joka la kibisa sio?
Nimetoka mara moja tu sasa hivi.
Naomba nisikilize nikwambie. Mimi ninachokihitaji hapa kutulia ndani na tutafute mtoto. Mimi nahitaji mtoto mimi. Na mimi napenda niitwe baba. Eh? Hivi wenzangu wanavyotembea mtaani wanatuna, wanaitwa baba.
Kwa mimi sitaki kuitwa mama.
Haya niambie. Haya ulichoendea huko umeendea kikubwa nini? Nini kimekuita na nani amekuita?
Aha. Hapo sasa ndo patamu. Ni kama nilivyokuambia nimeenda kwa mama Ridhiwani. Ameniita. Ameniambia sasa huyo mwanao Kalunde huyo kaanza uhuni wake. So unamjua yule Nasa yule? Anatembea naye. Na kama uamini, picha hizi hapa hizi. Angalia mwenyewe. Angalia. Usiona kama mimi nazurura ovyo, angalia sasa. Na tusikokuwa makini, mtoto shule itamshinda. Maana yule Nasa yule kaka kivuruge. Hey, mtam huko alikotoka kafanya balaa, kuacha watoto za watu mimba na hapa ashatia karibia wawili kila siku kesi. Sasa wewe niambie mimi nazurura nilichokiendea ndo hichi.
Maisha yanaweza leta vita na kala, ila Mola atakalopanga huwezi pangua, na haikuwa rahisi kujivika ushujaa na moyo wa ujasiri ukaamua hivi.
Odi odi. Odi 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 odi. Wenyewe.
Karibu. Vipi bwana, nataka kunibomolea mlango?
Yaani hilo sio tatizo kubwa kama nilikokuwa nalo mimi. Mlango kitu gani bwana? Mlango unatengenezwa? Mimi ninavyotaka kuharibikiwa na familia yangu.
Sawa. Basi tuongeze hata salamu.
Salamu haina mantiki yoyote kwenye hili. Sijui umenielewa vizuri. Kwanza mimi nimekuja na matatizo yangu. Unatakiwa mjumbe mimi unisikilize, usilalamikie salamu.
Sawa.
Wewe unajua kabisa katika familia yangu mimi mtoto wangu huyu mmoja na mke wangu mimi unajua mgumba. Umeelewa? Yaani kama ni ndio kabisa maana yake hazai. Na mtoto mmoja kama roho. Namchunga kutokana na alivyo. Na yule anasoma. Sasa kuna kidudu mtu mjinga mjinga tu. Anataka kuniharibia mtoto wangu mimi. Na inajulikana kabisa huyo mtoto tabia yake mbaya, kashawapa ujauzito watu wengi huko, watoto wengi. Sasa anahamia kwangu mimi. Sasa jumbe, mimi nimekuja. Sikuja kwa parata parata, nimekuja kwenye userious na hili. Nataka ulifanyie kazi. Mwambie Nasa sitaki mtoto wangu anifuatilie. Na hatua za kisheria zichukuliwe.
Bwana Tindwa, hilo unalosema una ushahidi nalo au unasema tu kutokana na jazba au na chuki na yule kijana?
Naomba unielewe mjumbe. Mimi ushahidi ninao wa kutosha. Tena sio hilo tu. Yule mtoto tabia yake mbaya, tukiachana na mtoto wa kwangu mimi, kashawapa watu ujauzito wengi. Watoto wa watu wengi kawapa ujauzito. Ina maana anahamia kwangu mimi, anataka sasa kunifilisi akili nionekane kwamba na mimi na feli. Mimi si feli.
Basi sawa. Mimi bwana nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu. Na kwa sababu umefika katika hivi vyombo vya sheria, nafikiri katika jambo hilo litakuwa liko sawa tu. Kwa sababu kiukweli kabisa kama anaamua kufanya huo ujinga, anakosea. Kwa sababu inajulikana mtoto jinsi gani anavyouma, hususan katika swala zima la mwanafunzi. Tunatumia gharama nyingi sasa sisi wazazi kutaka kuwasomesha watoto wetu. Alafu akatokea mtu akaleta upuuzi upuuzi wake, akaleta ujinga ujinga wake, akaleta ufiroto ufiroto wake, maana huyu sasa anatafuta matatizo katika serikali. Nikwambie kitu kimoja Bwana Tindwa. Kwenye hili mimi nipo pamoja na wewe. Nitachokifanya sasa, hatua ya kwanza, nitamwandikia barua yule bwana. Sawa sawa hapo. Nitamwandikia barua yule bwana, nitamuita hapa, nitamueleza 1, 2, 3. Baada ya hapo ngazi za kisheria zinazotakiwa zifuatwe zitafuatwa Bwana Mtibwa.
Yaani sheria mheshimiwa ndo kama unavyosema ifuate mkondo wake. Tofauti na hapo mimi nitakachokuja kumfanya yule mtoto yule. Kama haukulifanyia kazi hili, nitakachokuja kumfanya yule mtoto, mjumbe utaniona mimi mbaya. Mimi naondoka.
Sawa Bwana Tindwa. Kwenye hilo ondoa shaka kabisa. Lazima nilifanyie kazi kwa sababu hiyo ndiyo misingi ya uzee, hiyo misingi ya uzazi. Lazima umfuatilie mwanao kwa kila hali na mali. Na mimi siwezi kulifumbia macho ili nikuona kwamba mtu anataka kutembea na mwanafunzi alafu mimi nimwangalie tu kitu ambacho hakiwezekani. Nitalifanyia kazi hilo ndugu yangu. Ondoa shaka. Salama mzee.
Maisha yanaweza leta vita na kala, ila Mola atakalopanga huwezi pangua, na haikuwa rahisi kujivika ushujaa na moyo wa ujasiri ukaamua hivi
kwa kuja usiku huu. Lakini nimefanya hivi kutokana na yale ulioniletea. Nami nimeyafanyia kazi. Lakini pia nikaona haitokuwa busara kama nikachukua jukumu moja kwa moja kwenda polisi kutoa taarifa na bwana akakamatwa mahakamani, kesi, hukumu. Nikaona haitokuwa busara. Sasa kutumia nafasi niliyokuwa nayo ya ujumbe, nikaona bora kwanza nimuite huyu kijana nimchukulie maelezo. Kijana amenieleza vya kutosha na nimemwelewa kwa kifupi. Lakini nikaona bora nitumie usiku huu, maana Waswahili wanasema mchuzi wa mbwa unywe ukiwa wa moto. Naomba ridhaa nimuulize sasa binti yako.
Muulize.
Sawa. Binti. Hapa kuna kesi inamkabili huyu bwana. Inasemekana wewe una mahusiano ya kimapenzi na huyu bwana na upo ushahidi uliokamilika. Sasa basi, wewe ndio unaweza kututhibitishia katika hili. Huyu baba yako na huyu mama yako Japokuwa hajakuzaa, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo kwa kulea alivyokulea, basi heshima yake lazima umpe. Ukiwakosea wazazi wako, manake umemkosea na Mungu siku ya mwisho. Sasa basi, hebu tuambie, ili linasemekana ni la kweli?
Mjumbe, baba, kiukweli ili swala halina ukweli wowote.
Shut up. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe unataka ukweli gani? Wakati ushahidi tunao. Umepiga mpaka picha. Eh? Mkiwa mnalishana pipi kwa mahaba, unataka ushahidi gani? Kalunde, usitake kunipanda kichwani. Umeelewa vizuri eh?
Bwana Tindwa, binti kasema sio kweli. Hebu tuambie, kuna ukweli gani ambao unaofahamu katika hili?
Kalunde. Mambo.
Poa, shikamoo.
Mambo jambo. Kwa ndo narudi shule sasa hivi?
Eh.
Bado umewahi sana.
Ah, muda huu.
Sawa. Sasa Kalunde, unajua kuna muda wazazi yani sisi tunawaangalia wazazi. Yaani kwamba juu ya cha kutulisha, kutuvalisha, yani huduma zote ambazo zinazotakiwa kutoka kwa wazazi. Lakini kuna muda wazazi na tuangalia sisi watoto wao kwa jinsi gani tunaweza kuwasaidia. Na kushauri katika masomo yako Kalunde, usije ukafanyia masiara. Wewe ndio uliobeba maisha yako ya baadaye. Wazazi wako wewe ndio watakiwa kutazama kama msaada wao mkubwa sana. Kwa ukija kuzingua kwenye masomo, utakuwa umefanya kitu ambacho wao kama wao watajuta. Naomba uwe binti wa mfano kwenye hichi kijiji. Uonyeshe kwamba mtoto anabidi afanye nini kwa wazazi wake. Lakini hayo yote huwezi kufanikisha endapo kama uto dili na masomo. Sijui umenielewa?
Sawa Kanasa, mimi nimekuelewa. Pia niseme asante kwa ushauri wako, maana unafanya nizidi kupambana ili baadaye nije niwasaidie wazazi wangu.
Au sio? Nitafurahi. Unajua wewe umekuwa kama mdogo wangu, sawa. Kwa nisingependa kukuona unakuwa na tabia za kama mabinti wengine huko mtaani. Ila hapa nina zawadi.
Zawadi gani?
Hii hapa hii.
Asante.
Haya, najua kwa sababu unapenda sana.
Mimi naipenda.
Kwa sababu sio mara moja na kuona unakula hizo pipi. Nikaona leo hii nikuletee. Sawa. Acha nikaze. Msalimie mama. Haya.
Bye bye.
Bye.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na isitoshe, Nasa mimi namchukulia kama kakaangu. Huwa ananiambia mambo muhimu kuhusu shule, ananiambia mdogo wangu Kalunde, soma ili baadaye uje uwasaidie wazazi wako. Ni hivyo tu, hakuna kingine.
Bwana Tindwa, nafikiri umesikia maneno ya mtoto. Sasa je, tungechukua jukumu la baya kwa huyu kijana? Uone kama tungemwangamiza? Ila nikuelekeze kitu. Kama nilivyokuambia awali kwamba kijana amenieleza kila kitu. Shida ipo kwenu. Baada ya vurugu ya wewe na mkeo ya kudai mtoto, hiyo ndio imepelekea sasa mkeo kwenda kwa huyu bwana. Baada tu ya kusikia huyu bwana huko alikotoka alishawapa wasichana 6 ujauzito. Na hata hapa alipofika anashutuma hizo hizo za kumtia mimba huyu binti wa mtoto wa mama Kibena. Na kesi hiyo ilikuja kwangu, nikaimaliza hiyo kesi. Kwa huyu bwana tu kukubaliana na gharama zote ambazo zinatakikana, na mwisho wa siku bwana anatakiwa muoe yule binti. Baada ya mkeo kusikia hiyo taarifa, akaona kabisa, kwa sababu hapa nyumbani kuna kesi ya bwana kulilia mtoto, na yeye anajijua kabisa yuko salama katika hilo, akaona basi aje kwa huyu bwana, aje kumuomba awe mpenzi wake.
Kwa kujua baada ya muda fulani tu atapata ujauzito kwa urijali aliokuwa nayo bwana. Lakini huyu bwana kwa msimamo alikataa baada ya kuona haya ni matatizo. Sio, unaelewa vizuri? Baada ya hapo sasa huyu mama kwa hasira sasa ndo akachukua jukumu la kumpa kesi huyu kwa kutegemea bora tu asimuone katika uso wa macho yake. Bwana Tindwa, nikwambie kitu kimoja, matatizo yapo. Sio lazima tu uzaliwe nayo. Kuna matatizo mengine yanakuja wakati tayari ushakuwa mtu mzima. Mimi siwezi kumlaumu mkeo kwenye hili. Mimi nikwambie tu kitu Bwana Tindwa, matatizo yapo. Na sio kwamba wote wanaokosa watoto basi matatizo hayo yanasababisha labda kuzaliwa nayo. Hakuna. Matatizo mengine yanatokea yakiwa ukubwani. Nikuombe, tengeneza ndoa yako. Msikilize mama anachokisema. Nenda hospitali kaangalie tatizo liko wapi. Mimi na imani swala litakuwa limekwisha tu na kizazi utakipata.
Moyo unahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha. Shida sio uvumilivu, ila nikikumisi ndo nakosa furaha. Umezimika moto, umeacha jivu,